Naam, kumekucha ni siku nyingine tena tukiwa hapa hapa Kisongo mkoani Arusha, ambako wakazi wa maeneo mbalimbali wanaendelea na shughuli zao kama ilivyo kawaida maeneo mengine ya Tanzania. Bado tunaendelea kupita sehemu mbalimbali na tumekutana na jamaa yetu ambaye tulifanya naye mahojiano na alizungumza mambo mengi sana. Miongoni mwa mambo ambayo aliyazungumza ni pamoja na kusaidiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda. Leo tumekutana naye tena tukaona si vibaya tukipiga naye stori tena kuhusiana na mambo mengine, lakini atuchimbulie kiundani zaidi kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea katika mitandao ya kijamii. Mambo vipi Laizer, kama nakumbuka vizuri jina lako?
Salama salama, hujakosea, ndo Laizer hapa kabisa.
Nimepatia jina na matamshi yake
Umepatia kabisa. Umepatia kabisa. Naitwa Rafael Laizer.
sawa. Ni siku nyingine kiafya, kiakili umeamkaje?
Nashukuru Mungu tumeamka salama, Mungu anatusaidia, familia wa jambo. Endelea na majukumu yetu, ingawa tumelala sisi wengine tumelala vibaya kama wana Arusha, wana Kisongo tumelala vibaya kwa sababu jana tulizungumza na nye kwamba mkuu wa mkoa wetu, kwa sababu tunampenda na ametusaidia sisi, kwa nje atamke tamko tujue yeye yuko wapi, yuko likizo au kweli anaumwa kama watu wanaposema, kwa sababu mtandao wa kijamii saa hizi mpaka asubuhi hii tunapokutana bado ni changamoto na hatujasikia chochote. Tamko la mkuu wa nchi mwenyewe hatujasikia chochote. Tamko tuliosikia la nani wa Arusha huyu alisema kwamba mkuu wa mkoa yuko likizo. Hasa bado yeye angekuwa likizo angejitokeza, kwa sababu imesha train sehemu nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba huyu mtu hayupo anaumwa, na hata sisi wenyewe bado tuna changamoto sana na bado tunashtuliwa na hicho kitu kama hicho. Kwa hiyo kwa kweli sisi pamekucha vibaya, maana tungejua jana, tungejua leo, tungeamka hata mkuu wa mkoa wetu kama yuko likizo angetuambia wana Arusha, bwana mimi niko salama, niko likizo, na tunamuombea kama kweli anaumwa na ipo likizo, tunamuombea amalize likizo yake mapema, arudi kwenye kazi yake, kwa sababu ni mchapakazi na alitusaidia sisi wana Arusha kwa kusema kweli.
Sawa, nilitamani nionane na mdogo wako ambaye unasema alisaidiwa matibabu na Mheshimiwa Paul Makonda. Sijui yeye yuko wapi?
Hayupo hapa, ameenda kwenye majukumu yake kwa sababu amepona. Na hata jana ulivyoniambia kwamba nimlete, sasa tumekaa hapa ni kwetu hapa tumekaa sasa, kuna sehemu ameenda kufanya kazi. Kwa hiyo ingawa nitamuita muda mkiwa na nafasi tena nitamuita ili muoje na yeye kwamba amesaidiwa vipi na alikuwa anaumwa nini. Kwa hiyo sasa hivi anafanya kazi vizuri tu. Ndio maana sisi kama familia yetu ya Laizer tunaumia kwa sababu ametusaidia sana. Sababu huyo kijana tulienda hospitali hadi hospitali, tukaenda kwenye maombi, mpaka tukaenda Dar es Salaam pale kwa
Mwamposa.
kama Mposa, tukampeleka, hamna kitu, lakini alivyokuja yeye na ile kampeni yake ya matibabu bure, kweli alije kuja kupona. Kwa hiyo tunamshukuru sana, na ndio maana tunaumia sana tukisikia kwenye mitandao vitu kama hivi, inatuumiza sisi.
Mdogo wako kama umeonana naye ama kuwasiliana kwa siku za hivi karibuni, anaposikia habari ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Mheshimiwa Paul Christian Makonda, anakuwa katika hali gani na anazungumza nini na wewe kama kakake?
Anaumia sana. Na jana nilipomwambia kwamba nimekutana na waandishi wa habari kuhusu kusaidiwa na mkuu wa mkoa, aliumia sana, akaniambia ungenitafuta na mimi nije niwaongee, kwa sababu mpaka saa hizi nimerudi kwenye hali yangu kwa sababu ya Makonda na hajatumia chochote. Kwa hiyo naye anaumia sana na mpaka dakika hii, sababu asubuhi nilimwambia twende mjini tukakutana na hapa Kisongo. Hasa kwa bahati nzuri kwa sababu majukumu nyumbani kwake na yeye akaenda kwenye kikazi. Kwa hiyo natamani hata jioni mnaweza mkakutana naye kama yupo, nitamleta mmoja awaambie vizuri ili msije mkaona labda mimi namtetea. Hapana, ni kwamba amemsaidia kweli.
Sawa, hali ya mama nyumbani, baba, yani wazazi kwa ujumla, wanaposikia Maneno mengi ambayo yanazungumzwa mitandaoni kwamba Mheshimiwa Paul Christian Makonda yupo katika hali hii ama amepewa hiki na kile na kile, wenyewe kama wazazi wanalipokeaje hili?
Wazazi kama mimi nilivyo, wazazi wamepokea vibaya na wanaumia, na sio familia yangu tu. Yaani wana Kisongo wote kwa jinsi ya mkoa alivyotusaidia. Mimi nakwambia sasa hizi tunachota maji hapa nje mlangoni hapo. Na tumekaa karibia miaka mingapi hatuna maji, tunaenda kwenye visima. Lakini alipokuja siku mbili tu hapa, tayari kila kitu iko imekaa safi. Mabomba yalikuwa yamewekwa tu, watu wanaangalia tu. Sasa akaja akatotoa mwenyewe hilo swala la maji saizi. Kwa hiyo wana Kisongo wote saizi tumeshtuliwa sana na ile kitu. Na ukitaka kesho kuna kikao cha hadhara pale ya mwenyekiti wetu, utakuja kuangalia au kusikia wanasemaje na wao.
Sawa, tuombe uzima. Kama tutaamka salama, nitakuwa mmoja wa watakaoshiriki ama hata kushuhudia kikao chenu namna ambavyo kitakwenda. Kuna kitu kingine ningependa walau nijue kutoka kwako. Mfano sasa, Mheshimiwa Paul Christian Makonda amejitokeza na amerejea kwenye majukumu yake ya kawaida, unaweza ukaguswa sana, umpe zawadi gani?
Kwa kusema kweli namuombea Mungu na naomba akirejea nimuone hata live tu kwamba huyo hapa, nimpe hata mkono zawadi na itosha, hata mkono nimpe tu kwamba kweli tumekuona na uko salama.
Nafsi yako itatulia ukimuona.
Nitafarijika kusema kweli. Hata chakula itakuwa inapanda, maana saizi hata chakula yenyewe inakula kwa tabu.
Sawa Laizer, umekuwa ukitujuza mambo mbalimbali, lakini umekuwa ukitueleza kile ambacho kinaendelea mtaani, hasa familia yako namna ambavyo imeguswa na utendaji kazi wa Mheshimiwa Paul Christian Makonda, lakini pia mshtuko mlionao baada ya kutoonekana kwake. Mpaka sasa sina cha ziada cha kuzungumza na wewe, ningependa tu na utupe neno lako la mwisho kwenda kwa Paul Makonda, kama anakusikia huko aliko, unataka kumwambia nini?
Sawa sawa, naomba kwamba kwa mkuu wa mkoa Paul Makonda, popote alipo, iwe nyumbani kwake, iwe sehemu yoyote, iwe kwenye safari zake, kama ameenda kwenye safari zake, hata kama iko likizo, mwambie wana Arusha, wana Kisongo wanakuomba utokeze hata kwenye mtandao tukuone kwamba uko salama salimini na upo likizo kweli. Na kingine kwa mkuu wa nchi, tunamwambia ametuchagulia jembe na amekuja hapa mpaka sisi tulimuona. Wakuu wa mikoa wengi wamepita hapa Arusha, lakini hatujawahi kusaidiwa na mkuu wa mkoa yoyote zaidi ya huyu. Kwa hiyo na sisi tunaguswa sana na hili, na naomba mkuu wa nchi, kwa sababu ametuletea jembe na yeye mwenyewe ndo amechagua, atoe tamko na yeye kwamba huyu mtu yupo na yuko likizo au yuko safarini, atuambie, tumpe pongezi yake na yeye mkuu wa nchi kama alivyotupa, na ndio maana tunalalamika kwenye waandishi wa habari kwamba ametuletea jembe na huyu jembe saizi tunasikia hati hati kwamba anaumwa au amepewa nini. Kwa hiyo tunamuombea mkuu wa nchi apige kazi yake, apige mwingi kama anavyopiga mwingi, alafu atuambie mtu yuko salama. Kwa sababu tukisikia tamko lake na tuambia na yeye mkuu wa mkoa mwenyewe akitoka kwamba sisi tunayeumia na yuko salama, kweli tutafarijika sana.
Asante sana Laizer, lakini nikupe pia pole kwa hiki ambacho kinaendelea.
Sasa nashukuru. Sawa, nashukuru basi.